Ebana, Diva the Boss ameingia kwenye Instagram page yake na akaandika mambo mengi sana, na kama tunavyofahamu huyu huwa ni jeshi la mtu mmoja na akiongea ameongea. Sasa Diva the Boss amezungumza mambo mengi sana, na katika mengi ambayo ameyazungumza ni kwamba ametoa onyo tu kwa mtangazaji yoyote wa kike au wa kiume au kipindi chochote kinacholeta stori za kumchafua. Sasa nataka ninukuu tu kutoka kwenye hii posti yake ambayo ameongea vitu vingi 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 vingi. Na tunajua Diva huwa hana matatizo na mtu mwingine. Hapa inawezekana Mwijaku, sijajua kama kuna mwingine, ila mimi naamini hapa upande wa pili tu kwa Mwijaku, kwa sababu hawa ndio ambao huwa sijui damu zao zina shida gani, lakini tunajua kabisa kwamba huwa ndo wanachafuanaga na ile issue mpaka sijui kuleta vipimo kwamba Diva ni mwathirika na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo Diva na Mwijaku huwaga wanalao jambo. Sasa ameandika onyo, mtangazaji yoyote wa kike au wa kiume au kipindi chochote kinacholeta stori za kunichafua in any way bila kufata ethics, nitahakikisha na muexpose vibaya mno lifestyle yake on public. Tena nitahakikisha na rekodi wabaya wake na kwenda extra ili jamii ijue mambo yake pia. Sitaki content za kijinga na sitaki mazoea ya kuvuka mipaka. Sijaiongelea negative mtangazaji yoyote katika field hii. Sio sababu sijui mambo yenu na yajua yote machafu. It's just that I respect mipaka ya mtu. Yes, I'm a star na I'm a brand, but not every story na entertain au naichekea. Staki. Sitacheka na kima. Diva huyu si yule. Nadhani mimi najulikana tu sana. I believe in moto ni moto. Mimi na siogopi mtu, huwa naheshimu na kupenda wote. So tusianze kuchukuliana poa, kuongea ongea tu mkihisi sina mdomo, nina mdogo, nina asisi ya kupiga makombora same as mnafanya, tutaonana wabaya. Most of the times naomba interview na kubali na kutoa ushirikiano and speak my mind with facts, so nasema nitaibisha mmoja badala ya mwingine. Endeleeni. Hii ni onyo kabisa. Kama sina tatizo na wewe, kama mtu wa media usitafute tatizo na mimi. Nitakunawa mpaka nikunawe tena. Kama mnataka views, nitawapa views na likes in a way isiyoelezeka. Yani kwa leo nimemaliza. Asa ole wake mtu kucheka cheka, naona tunaanza kutoka kupanda, mi sipandiwi kichwani na mpaka yangu. I'm nice and love, but I have a side that is bad like bad. Mtu akicross up a line, mimi ni namba chafu kabisa. Jamii moja hatari sana. Online media wote mnaoomba interviews tutafanya my ways, na yote anataka interviews will do it my way, ambayo si ya kuchafuana for views and likes. Na still nitawapa trendi, ila kunihusisha na ujinga ambao hauniongezei value, give me money, sitaki kabisa upuuzi. Nafikiri 2023 nimeingia na engo si ya kutaka kuchukuliana poa. So kiroho safi, hii caption nimeweka mjue. Mi ni jeshi la mtu mmoja tu. I'm good at this shit. I have my fans and some people wanaoniheshimu na wamenicheck sana leo. Jamani, sitaki husishwa na ndugu, jamaa, rafiki, mume, sijui vitu gani havinihusu. Mi tu stori zangu za kupika zina kiki kuliko huko mnakolazimisha, sitaki. So nimetoa onyo la wazi, I'm done. Comment ziko wazi, naziachia. Wabeja sana mwana wane. Amemalizia hivyo. By the way, Diva the Birds tunamfahamu vizuri sana. Amezungumza hayo yote, ameeleza. Sasa najua watu wengi mtakuwa mnajiuliza nani attention ya watu wengi Mwijaku, lakini wengine ICU. Sasa mimi hapa direct point inaweza ikawa ni ICU. Mwijaku sio kivile, kwa sababu Mwijaku huwa ameachana nayo tu, amepotezeaga kipindi kile alafu yakaisha. Kwa hiyo yeye huwa anasema kwamba hapendi airtime, hatoi airtime, na ndio maana amezungumza hayo yote hayo yote. Nakumbuka kipindi kile ile posti yake Diva akamjibu Mwijaku ile posti yake akasema anajijua Damwija, endelea kutouch hizo wall, mi usinijaribu, ni mtoto wa Tanga na maneno machafu hayo yako ni trailer. Last time.
Checked una hivyo hivyo. Yani akazungumza vitu vingi sana, akawa anaanika na vitu vingine ambavyo sio vizuri kushare public, ndio maana nimepotezea. Lakini aliweka positive kipimo kikubwa, mganga akakimbia maradhi na ugumba, Mungu tustiri na ugonjwa huu wa ukimwi ya Arabi. Aliposti hiyo Mwijaku akiwa kwa namna moja anaendelea kumchezesha Diva, by the way, kwa sababu Diva aliyataka kipindi kile kwa Mwijaku. Sasa hivi I think hii issue inaweza ikawa inahusiana na ICU kina Maimartha huko, labda itakuwa inawahusu kwa sababu ndo stori zilizopo sasa hivi. Lakini kwa upande wa Mwijaku mi naona kama hizi siku mbili tatu kama ana mind mambo yake na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo tutajua tu, maana Diva huwa kweli akiamua na hivi amekuja hivi, na maana ana moto fulani hivi na ameamua kumtolea mtu uvivu. Wakati huku stori zikiwa ni nyingi, mara Vanessa anatarajia mtoto leo, mara stori zingine za Sara ashinda kesi na Harmonize, yaani stori zinazidi kuwa nyingi nyingi. Sasa hiyo ndio story ambayo ipo leo kwa DIVATHEBOSS na wale watangazaji ambao kuna kitu mnamtafuta Diva na sijajua ni kwa nini mnamtafuta Diva. Diva sasa amesema hivi, yeye hataki kwanza muache, hataki kutafuta tafutwa, anataka afanye mambo yake, mumwache kabisa, yani mumwache, mumpumzishe, anataka kupumzika. Na amesema kama mnataka airtime mtaipata, kwa sababu huwa achelewi, atakupa airtime kweli mpaka uzimie. Kwa hiyo ameeleza vizuri kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu wewe unaweza ukavifanya ukaona uko sawa, lakini upande wa mwingine unamchafulia, hapendi. Na amesema huwa anatulia, lakini this time around ameona 2023 sio ya kuchezewa. Na ameshare akasema yeye ni Gemini mmoja mbaya sana, yani hana upole, anaoka unafiki ndani yake, lakini saa ingine ikimfika shingoni basi anakutolea uvivu. Kwa hiyo people take care, na ndivyo amesema. Kasema kwa wale online, kama unataka airtime naye basi hawezi kukunyima airtime, anakupa na vitu vingine tu vingi ambavyo utakuwa unavihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ameeleza DIVATHEBOSS kwa hayo ambayo nyie mnayatafuta. Yeye hataki jamani, mnamlazimisha Diva kuwa mbaya. Yeye amesema hataki, na this time around yeye amechagua zake, anataka kuwa mzuri kwa kila mtu. Sasa nyie mnamtafuta ubaya dada wa watu huyu, na huwa anaongeaga Diva siku akianza kuandikia essay. Imagine aliandika liese kuhusiana na Kiba kipindi kile, akamchefua na Diamond ambaye ndo huyo huyo anafanya kazi kwake, licha ya wewe ambaye ni mtangazaji tu umpi kula wala kulala. Basi sisi tunasubiri. Amesema kabisa kwamba mtu akicross up a line yeye ni namba chafu kabisa, yani yeye ni hatari. Na ameeleza kabisa akasema yani huwa watu wanaongea ongea wakihisi sasa hivi amepoa na mdomo, kumbe alao sio kwamba amepoa, na ndo ameamua kuwatolea uvivu. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification.